Kazi akiwa kazini, twajivunia tu OSHA Tanzania na popote duniani. Wametufuta machozi, mfanya kazi kwa sasa usilie.
OSHA wewe.
Jazwe simanzi, Tanzania ya viwanda ifikiwe. Abasi kamwambie baba.
OSHA.
Tupo OSHA, Wakala wa Usalama na Afya Mahali Pa Kazi.
Ehe. Jamani.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mhandisi Evarist Ndikilo, karibu katika banda la OSHA, taasisi ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu katika wizara ambayo inashughulikia masuala ya kazi. Taasisi hii ina wajibu wa kumlinda mfanyakazi dhidi ya magonjwa, ajali na vifo ambavyo vinaweza kusababishwa na kazi wanazozifanya. Na tuna kama OSHA tunakushukuru wewe na ofisi yako kwa nafasi ambayo umetupatia kuja kushiriki katika maonyesho haya ya viwanda na kongamano la watu wenye viwanda. Tupo hapa kwa ajili ya mambo matatu. Moja, tupo kwa ajili ya kutoa elimu kwa watu wenye viwanda na wananchi kwa ujumla juu ya namna gani wanaweza kujikinga na vihatarishi mbalimbali wanapokuwa katika maeneo yao ya kazi. Lakini la pili, tupo kwa ajili ya kutoa ushauri wa kitaalamu kwa wawekezaji, kwa watu wenye viwanja, kwa watu wenye viwanda juu ya namna gani wanaweza kutengeneza mifumo ya kulinda afya na usalama katika maeneo ya viwanda. Lakini tatu, tupo kwa ajili ya kupokea mrejesho. Ndio maana utaona tuna sanduku la maoni hapa kubwa. Tunataka tukutane na wadau wetu, tujadiliane nao, tupate mrejesho, tupate changamoto, tupate maoni ili tuweze kuona ni namna gani tutaendelea kuboresha taratibu mbalimbali za kusimamia afya na usalama mahali pa kazi. Lakini mwisho kabisa, tunashukuru juzi tumeshiriki kwenye kongamano na tumepata kile kitabu au mwongozo wa uwekezaji wa katika mkoa wa Pwani ambao unaonyesha fursa mbalimbali, na sisi kitabu hicho tutakwenda kukitumia kwenda kutazama fursa zilizopo na shughuli ambazo zinafanyika mkoa wa Pwani, kwenda sasa kutengeneza miongozo ambayo itasaidia ni namna gani watu wataweza kufanya shughuli za uzalishaji kuelekea uchumi wa viwanda, lakini vile vile watabakia kuwa salama, kwa sababu sisi tunaamini kwamba binadamu au mfanyakazi ndio kufuli namba moja katika uzalishaji.
Asante sana OSHA, wakala wa usalama na afya mahala pa kazi. Kwanza niwapongeze kwa kushiriki kwenye maonyesho haya kwa mara ya pili mfululizo, lakini mimi niendelee kuwahimiza sana, lakini pia na wenye viwanda, kwanza tembeleeni viwanda vyetu kabisa, tembeleeni viwanda vyetu ili muone mazingira ya afya mahala pa kazi, kwa sababu tutafikia mahala kwamba tuna viwanda vingi tu, lakini mazingira ya kazi ya watu wetu ni mabaya, na wamekuwa wanalalamika sana kila wakati, mkuu wa mkoa tembelee kiwanda fulani, tembelee kiwanda fulani, hali ni mbaya. Je, working gears wanazo? Helmets kwa mfano, vya kufunika pua na nini, yes, na. Kwa mfano wako kwenye maeneo ya uzalishaji, kwa mfano Wanondo, maeneo yenye joto kali. Je, mazingira yale ni rafiki kwa mtumishi, kwa mfanyakazi kwenye eneo lile? Kwa hiyo ni lazima kama tunataka kuleta viwanda katika mkoa wetu wa Pwani, lakini mwisho wa siku pia na wenye viwanda wazingatie usalama na afya mahala pa kazi, na OSHA ni chombo muhimu. Na wenye viwanda, nichukue fursa hii kuwaomba sana, wanapotembelewa na OSHA wasidhani kwamba eti OSHA inakuja kufanya vurugu au kuja sijui kuwafanyaje. Hapana, kwanza inatimiza wajibu wake kwa mujibu wa sheria, lakini pia inataka kulinda mazingira ya kazi.
Usalama na afya ya mfanyakazi akiwa kazini, twajivunia tu OSHA Tanzania na popote duniani. Wametufuta machozi, mfanya kazi kwa sasa usilie.
Rai yangu kwenu sasa OSHA pia, na pamoja na kazi nzuri ambayo hata mimi mwenyewe kama mkuu wa mkoa ninaiunga mkono sana na kweli kwa sababu mwisho wa siku wananchi watakulalamikia sana, mkuu wa mkoa wa viwanda viko vingi, lakini mbona ni mateso. Lakini pamoja na hayo basi na nyinyi fanyeni kazi kwa mujibu wa sheria. Lazima sheria za afya na mahala pa kazi zizingatiwe. Tena msiwapigie simu vamia. Unaona? Hakuna kupigiwa simu, kwa sababu mkiwapigia simu watanunulia kama ni viatu, kama ni gun boots, kama sijui nini. Ninyi vamieni bila kutoa taarifa, ili kweli hawa wanazingatia afya na usalama mahala pa kazi.
Chombo hiki ndio kitaifanya, ndio kitaipa heshima serikali kwamba viwanda viko vingi mkoa wa Pwani, lakini mazingira ya kazi ya wananchi ni mazuri. Haiwezekani tunalalamikiwa tu viwanda vingi, lakini mazingira mabovu kabisa. Hapana. Na wenye viwanda wala msije kwa mkuu wa mkoa mkadhani kwamba atawatetea kama mnavunja sheria. No.
Kwa jina ninaitwa Alex Mosha, ni mfanyakazi wa TANESCO Kibaha. Nimekuja kwenye banda lenu la OSHA kujifunza namna ambavyo mnawezesha wafanyakazi kuwa na vifaa kinga. Na pia ninaishukuru serikali kwa sababu kama TANESCO vifaa vyote sisi tunavipata, tunapewa elementi, tunapewa makoti, tunapewa safety boot, gloves tunapata kwa ajili ya shughuli zetu za umeme ambazo tunakuwa tunahangaika nazo kila siku mitaani na kwa wananchi. Lakini pia ninapenda kutoa ushauri kwa hawa OSHA, ni vizuri wawe wanatembelea kwenye maofisi wilaya ambako haswa ndo kuna wadau wao ambao ni wale wafanyakazi wanaoenda site. Kwa hiyo kama kutakuwa na maswali mawili matatu, manake yote watayapata kule kuweza kuyafanyia kazi kuendana na kile wanachokisimamia.
Nimetembelea banda hili la OSHA ili kuelewa maana ya OSHA. Nimeelewa maana ya OSHA. OSHA ni usalama katika kazi na afya. Banda la OSHA lipo katika wilaya ya Kibaha, linazungumzia usalama na mambo ya afya. Na washauri wanafunzi wenzangu na wengine mje kutembelea banda la OSHA na kuelewa jinsi OSHA wanafanya nini na wamekuja kuwaletea nini mwaka huu. Nashukuru.
Majukumu yetu ya msingi sana sana ni kusajili maeneo ya kazi ili tuweze kujua yako wapi na wanafanya shughuli gani. Lakini baada ya hapo tunakuwa tuna jukumu la kuyafikia yale maeneo angalau kila mwaka mara moja kwa ajili ya kufanya kaguzi mbalimbali, kuangalia usalama wa umeme, usalama wa mitambo na zana mbalimbali ambazo wanafanyia kazi, kuangalia vihatarishi mbalimbali vya kimazingira kama kelele, vumbi, viwango vya mwanga, joto, baridi, mionzi na vitu vyote ambavyo vinaweza vikahatarisha usalama wa wafanyakazi. Kwa hiyo tunasajili, lakini baada ya hapo tunaenda kufanya kaguzi na kuweza kushauri juu ya mifumo sahihi ya kuweza kudhibiti vihatarishi ambavyo vinaweza vikawadhuru wafanyakazi.
Hey, yeah. Kwa usalama na afya ya mfanyakazi akiwa kazini, twajivunia tu OSHA Tanzania na popote duniani. Wametufuta machozi, mfanyakazi kwa sasa usilie, wala sijazwe simanzi, Tanzania ya viwanda ifikiwe. Abasi kamwambie baba na umwambie na mama, OSHA kwetu ni salama.
Natakiwa mpate kwenye laptop.